Yes, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa. Frida Amani ndo mimi, Millard Ayo yuko hapa. Mimi kama Frida niko hapa kuwakilisha wanawake wote ambao kisayansi tunatakiwa tulale sana, yani kwa sababu tunatumia akili sana.
Yes, ma'am.
Kwa hiyo wanawake wenzangu, ndo maana ile point yangu mimi nasema kila siku kwamba weekdays ishie Alhamisi.
Yo. Eh? Eh.
Yaani kesho tu tunamaliza ili si kuanzia Ijumaa tunalala, mtusikilize.
Kwamba lakini inawezekana hata ukiamua hivyo hata wiki hii. Si wewe tu.
Kwa hiyo nataka nifukuzwe kazi, uongo?
Ah.
Ndio unachokisema hapa mbele za hadhara kwamba mimi nifukuzwe kazi mwanangu, si ndio?
Unaweza ukaamua hata kesho tu.
Hapana bana.
Kesho ni Alhamis, yeah? Yeah.
Nikaaga kwamba jamani mimi sitaki tena kuendelea hapa.
Imagine.
Friday unakuwa unasimamia mchongo nini, Monday narudi kama kawa. Idea nzuri.
Idea nzuri sana. Na uzuri ni kwamba mjengo haunaga noma.
Of course, wana love, si ndio?
Sana. Yeah.
Karibu sana kwenye Amplifier Clouds FM, tuishi na sisi na si tuishi na wewe.
Sawa?
Yes.
Hivi Frida unavaa kiuno namba ngapi?
Juzi kati nilikuwa navaa 28 lakini sasa hivi navaa 27.
Ah, mambo ya gym right?
27 inaelekea 26 kama nikiweza kupambana zaidi. Muscles zikianza kushow up nini sijui abs.
Noma sana.
Na kwa nini?
Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Johnson, ni mdogo kuliko mimi lakini anavaa 37 sasa hivi.
We!
Kunayo namna.
Na kitambi pia kimeunganikana hapo. Mchezo.
Nadhani ameunganisha na madeni. Hicho kiuno kina upana wa madeni pia. Ni noma. Anyway, unaambiwa hivi, kiuno zaidi ya inchi 40 kwa mwanaume na 35 kwa mwanamke ni hatari.
Johnson. Hello.
Nimesoma hiyo headline kwa sauti ya Dr. Janabi, Professor Janabi.
Kwa nini?
Ndio hii sasa tuipate kwenye page number 1 leo. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Professor Janabi, ameiambia Amplifier kwamba kitaalamu, iwapo mwanaume yoyote yule bila kujalisha kimo wala umbo, kama kiuno chake kikipimwa kinazidi inchi 40 na mwanamke yoyote yule kama kiuno chake kikipimwa kinazidi inchi 35, basi hiyo ni ishara mbaya yenye dalili ya matatizo ya kiafya. Yeah.
Jamani, kwa nini kwenye kiuno?
Naomba kwanza ninywe maji, ni pazito.
Kwa nini kwenye kiuno?
Dr. Janabi amesema wenye viuno vikubwa kuzidi kiwango cha kitaalamu huwa katika uzito mkubwa katika hatari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mujibu wa Profesa Janabi, mwaka huu wa 2024 Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imekuwa ikipokea ongezeko la wagonjwa wa moyo wenye uhitaji wa kupandikizwa betri maalum kwa ajili ya umeme wa moyo, na hii yote ni kwa sababu ya uzito mkubwa.
I see. Hatari. Hatari, hiyo sio poa kabisa. Mimi nawajua watu ambao ni mabinti wana kiuno 40.
40.
Si ndio? Na hapo wasichana tutakiwa tuishie 30 na ngapi?
Wasichana inabidi waishie, ngoja niangalie tena hapa. Ndio ujitafakari hapa, lazima muangaliane. Bana vipi kwako?
Sio poa.
Yeah. Kiuno kwa mwanaume kisizidi, ambacho kinazidi inchi 40, na kwa mwanamke kikiwa kinazidi inchi 35 ni shida.
Ni tatizo.
Ni shida. Profesa Janabi mwenyewe huyu hapa, kwani isiwe tabu wala.
Kwa kweli.
Sasa wale mafundi cherehani, nilikuwa naomba tuwapime kina baba wote, tuwapime kina mama wote. Baba yoyote mwenye kiuno zaidi ya inchi 40, afya yake ni changamoto. Kina mama wote wenye kiuno zaidi ya 35, afya yake ni changamoto. Maana yake ana uzito mkubwa. Sasa utakuletea magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa wale mafundi cherehani, kuanzia kesho mchangamkieni, msiwachaji sana, lakini wapimeni kina mama na wapimeni kina baba. Kama vile pombe haijawahi kumwacha mtu salama na vitambi havijawahi kumwacha mtu salama. Sawa. Magonjwa ya moyo yamekuwa mengi sana. Kiharusi, mfumo wa umeme pale tu, kila siku tulikuwa tunawekea watu betri, kwa sababu betri yako ya kawaida kwenye moyo wetu kuna mfumo wa umeme, zimekuwa zikiharibika. Kwa hiyo tunabidi tukuwekee betri ya Tunazotengeneza pale sasa, zinazonunuliwa, zinazotengenezwa na binadamu. Kwa tukiweza kukinga, tukajiangalia, haitakufikisha huko. Na kwa wale wenye tatizo la shinikizo la juu la damu, high blood pressure, wazee wangu, kina mama, naomba kama umeandikiwa dawa na wewe, kila ukiamka asubuhi chukua dawa yako kunywa, kwa sababu huwa nasema ukiwa na bahati mbaya, ukipata kiharusi, ukiwa na bahati mbaya kitakuacha mzima, lakini utakuwa na kilema kwa sababu utapooza upande mmoja.
Hey. Kwa hiyo tuzingatie tafadhali ushauri au neno la Profesa Janabi kwamba kiuno cha mwanaume kisizidi inchi 40 na kiuno cha mwanamke kisizidi inchi 35. Frida ana kiuno 18. Kwa hiyo yuko vizuri.
18 mchezo, nimekwambia 27.
Kwa kuzingua.
Wewe una kiuno ngapi? Kiuno ngapi?
Mimi 34.
34. Okay. Sasa wewe mtu mwenye, lakini do you think watu wengi wana kiuno ngapi? Unadhani wana kiuno hizo 30 na ngapi? 30 na ngapi?
Kuna mtu kanitext hapa, kuna mtu ana kiuno 107.
Hamna.
Hamna bana. Na kuzingua.
Hamna mtu mwenye kiuno 107.
107 hapana, haijatokea.
No, lakini tumsikilize jamani. Afya muhimu. Kuna video niliona mahali. Kuna mzee mmoja ambaye ni mtu mzima sana akasema kufanya mazoezi kuna kusaidia. Yaani kwa mfano ukiamua ku make a decision kwamba huu mwaka mimi nafanya mazoezi, inakupa nafasi ya miaka 3 mbele ya kuishi. Yaani mwili wako unakuwa una hiyo uwezo.
Okay.
Sijui umeelewa hapo?
So hiyo miaka 3 unaongezeka katika kila mwaka.
Yaani
Yaani kwa mfano let's say ukifanya mazoezi mwaka mmoja unaongeza miaka 3.
unaongeza miaka 3 ya kuishi.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi miaka 5 inamaanisha unaongeza miaka 15 ya kuishi.
Sijui unaelewa, ndo according to yeye ndo alichokuwa nakisema. Na niliangalia kwenye mtandao.
Ni wapi wewe? Okay.
Ni daktari.
Okay.
Na naye tayari ni mtu mzima ameshazeeka. Nitaitafuta ile clip alafu au maybe I'll show you. Kwa hiyo anamaanisha hiyo.
Okay.
So unapofanya mazoezi unaongeza miaka 3 ya kuishi.
Hakusema kuhusu maji?
Kwenye ile ali stick zaidi kwenye mazoezi.
Okay.
Sikwenda straight mpaka kwenye maji.
Tutatafuta ya maji pia.
Lakini najua ya maji ipo pia. So wanasema maji ni afya, lakini pia yana kiwango, usinywe kupitiliza, sijui nini nini.
Of course. Lita 3 kwa siku.
I think lita 3 is okay.
Maana mimi niliwahi kwenda kupima sehemu moja hivi kuhusu ngozi yangu, mafuta usoni na nini. Wakanipima wakanikuta kipimo changu ilikuwa ni 35.
Hiyo ilikuwa Tanzania? Ilikuwa Tanzania?
Haikuwa Tanzania, haikuwa Tanzania.
Ilikuwa Tanzania?
Haikuwa Tanzania. Tulikuwa tunapita tu, jamaa tuingie hapa tucheki. Tulikuwa tunacheki vitu vingine nini, ndo akaniambia. Wakacheka wakasema kwamba ngozi yangu, walivyonipima ngozi wakaniambia unakunywa maji kweli? Nikamwambia nakunywa. Akaniambia basi inabidi uongeze sana kwa sababu kipimo kilikuwa ni kama 35 kama sijakosea, na aliniambia inabidi ikifike angalau kwenye 50, 60 hivi hicho kipimo.
Yani hiyo sasa ni kwenye ni lita au?
No, yani kwa kipimo. Hiyo 35 60 ni kwa kipimo kile ambacho amenipima. Sikumbuki hiyo ilikuwa ni kipimo gani, lakini aliniambia yani inabidi next time ukija kupima uso, kwa sababu niliingizwa kama kwenye mashine hivi, uso unachukuliwa wote hivi. So akaniambia kwamba inabidi next time ukija kupima inabidi hichi kipimo kisome hata angalau 50 60. Hiyo inamaanisha kwamba kwa siku inabidi uwe unakunywa maji kila siku.
Mchezo.
Yeah, so umeona kuna vitu kama hiyo.
Lakini hiyo inajulikanaga, maji ni muhimu jamani.
Yeah.
Tusizembee kabisa kwenye maji. It's the same ambavyo pia sukari.
Bana.
Unajua ukiwa unakula vitu vya sukari sana asubuhi, uta crave sukari all day. Na sukari nyingi kwenye mwili ni mbaya. Na unajua chakula chochote kile, mara nyingi vyakula ambavyo tunakula especially carbs, ndio? Zina sukari. Kwa mfano labda ukila ugali, inaenda ikiingia kwenye mwili wako inatengeneza sukari. Ukila sijui tambi, ukila wali. Sasa ukichanganya na sukari zingine ambazo unaziongezea, yani kwamba wewe unaongoza kwa kula sijui zile zinaitwaga nini zile snacks, wewe ni fundi nini unajiona Marekani, shauri yako.
Noma. Bana.
Basi fresh. Sema nimependa jinsi ambavyo Profesa Janabi amezungumzia. Kwanza hii itapata attention kubwa zaidi kwa sababu nadhani huu mfumo wa kutaja kiuno 35 kisizidi sio 40 ni mfumo ambao haujawahi kutumika.
Sio poa.
Kwa hiyo lazima kila mtu anajishtukia, hivi mimi kiuno ngapi? 35, 30 ngapi? Yeah. Ni njia rahisi zaidi pia ya watu kuwashtua watu kwamba bana oya usizidishe. Yeah, au jichunge.
Na hajasema unabidi uwe chini ya kiuno ngapi?
Yani amesema kwa wanaume kiuno hakitakiwi, yani hakipendezi kuzidi 40. Inchi 40. Alafu kwa mwanamke 35. Sasa kama wewe una 17 si bado kabisa
17 mzani mchezo. Unadhani mpaka uwe na kiuno 17 vitu virahisi? We. Hello.
Bwana, karibu kwenye countdown ya Amplifier kila jioni kuanzia saa 10 mpaka 12 ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio, The People Station, Clouds FM. Verification zinaanzia Dar es Salaam 88.5 kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Oh yes.